ANAYEDAI kuwa mtoto wa Mzee Yusuf aibuka, "Baba amenikataa." Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji, na duniani wawili wawili. Bila shaka unamfahamu au umewahi kusikia nyimbo kali za taarab kutoka kwa mkongwe wa muziki huyo Mzee Yusuf, hususan alipokuwa akitingisha na bendi yake Jahazi Modern Taarab. Namzungumzia huyu hapa.
Kama wivu utulia, presha presha uwa.
Huyu ndiye Mzee Yusuf ninayemzungumzia. Wengi wanamfahamu kwa jina la Mfalme. Lakini kabla hatujaendelea, hebu msikilize kijana huyu mdogo ambaye ni msanii wa Singeli, lakini pia ana uwezo wa kuimba taarab, mwenye makazi yake huko Charambe Magengeni jijini Dar es Salaam.
Nikiwa na joto ananipepea, mzigo mzito uja kunitua kwenye korosho. Vitu kama hivyo. Hina windo wangu shore, rudi nyumbani mimi swako pore, we vitu fulani siji vyako vidore, vina vitu gani ukinigusaga kure, mie tabani na mtoto na kichura, shepura mana ukinyongara kodera, mina simama miuno na padura, yule walama na nitamadisera, mie nakwama ai, ai, kipenzi rudi.
Kwa haraka haraka umegundua nini? Umeuona mfanano uliopo kwa kijana huyu na Mzee Yusuf? Basi habari mpya ni kwamba kijana huyu anadai kwamba ni mtoto wa Mzee Yusuf aliyezaliwa miaka 18 iliyopita. Hapa anaanza kujitambulisha na kueleza madai yake.
Kwa jina naitwa Hamad Hassan Mashuhuri, ni mkazi wa Mbagala Charambe Magengeni. Ni msanii chipkizi ambaye wa Singeli, na natarajia kuwa ni msanii ambaye mwenye linki kubwa hapo mbele. Najiamini na pia natarajia kufanya kazi nzuri, na naomba ushirikiano pia kwa Watanzania wote ambao mnaniangalia kwa sasa, na mnakuahidini nitafanya kazi nzuri na sio ambazo za kubabaisha. Hilo naweza nikasema lipo, lakini kwa sasa sipo nalo akilini mwangu, kwa sababu nilimfuata pia Mzee Yusuf, nilimfuata, lakini baada ya kuonana naye nilielewana naye vizuri tu, lakini yeye alionekana kama alinikana kimaongezi. Unajua mimi sio mwanao, ila shika hata nauli hapa, hivyo tu. Kwa mimi nimechukua maamuzi ambayo naona sahihi kabisa, kwa sababu kwanza ukiangalia hamna binadamu, sio binadamu wote wana mababa, ushaona. Kwa kuwa mimi mwanaume najiamini na kipaji pia na uwezo wa kupambana kama mwanaume, nikaona sio swala la kufosi ubaba, unajua. Kwa kuwa mwenyewe kashakana hilo, basi karudi kwangu, na ndipo ambapo nikaanza kufanya kazi zangu, ambapo nimeanza kujitambulisha kwa kwamba mimi ni msanii wa Singeli ambaye nafanya muziki wa Singeli. Taarabu naweza na ndo nipo nilipoanzia, ila unajua kipenda choro bwana. Taarabu naiweza vizuri na pia na uwezo wa kuimba kwenye bendi yoyote, kopi zake ama mimi mwenyewe kutungia pia naweza. Yeah. Unajua hata huyo ambaye nilotambulisha ubini wake naweza nikasema ni baba pia. Ushaona? Na kwenye vyeti vyote vya shule huyo ndo alikuwa ananilea toka mdogo. Kwa hiyo hadi sasa hivi nimekuwa, naweza nikasema siwezi nikamdharau. Huyo ni baba pia, na mheshimu hivyo. Alikuwa anatumia jina la Hadija Omar Chige. Alikuwa mwanamuziki. Huyo mamangu ambaye alokufa alikuwa ni MC.
Fulani hapa inaitwa Scorpion hapo juu kwa Mbiku, pia alifanya kazi na Kakonko, nakumbuka. Kwa sasa hivi na nyimbo ambazo 7 zilokamilika kabisa, 7 hizo zimekamilika na zingine nitaendelea kutunga hapo mbele. Sikuona kwamba ina umuhimu sana kwa sababu mwenye kitu chake mwenyewe kashakukana, kivipi uende kwa dada? Kwa maana hiyo hataki nikubali dada, napo pia nitakuwa na mgogoro kwa sababu yule binadamu kama binadamu hawezi kwa hiyo lazima tu kungekuwa na ugomvi japokuwa dada kanikubali. Sasa hiyo yote ya nini? Ya, aliniambia mama yangu kabisa mzazi, na hadi sasa hivi ni marehemu pia, na bibi yangu pia aliniambia kitu kama hiko. Nilimfuata naye akaniambia, bali walikuwa tu wananiona ni bado mdogo, sema mama alipofikia ukingoni sasa katika dunia ndo akaona tu aniambie. Na unajua mkubwa wanaweza akasema akosei, lakini mkubwa ana makosa ambayo anafanya, ila kwa kutumia ile heshima huwezi ukamkosoa mkubwa, hasa mbele za watu kama hivi kwenye media. Kwa hiyo kwa kuwa mi mtoto na yule ni mzee, unaona, kama alinikana akirudi tena basi sina jinsi, nimkubali tu, ila sio ya mimi nipo tayari. Ila japokuwa yeye alizungusha kwenye masuala ya DNA hapo, akasema DNA ya Tanzania haitakiwi kupima na mtoto wa chokola. Kwa hiyo sikuwa na nguvu sana, ukicheki yule ana hela na nini. Kwa hiyo hata kama akitoa hela zake tukaenda Kenya labda ikajulikana labda sio kwake, mimi lazima nitaingia matatizoni. Wakubwa wangu mimi wapo tayari, ila yeye mwenyewe hakuonekana ni mwelewa. Yeye mwenyewe alikuwa anaonekana sio mwelewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ikabidi niachane navyo tu, kwa kuwa yeye mwenyewe alionekana hataki kabisa hizo mambo, basi kaachana nazo. Ila wakubwa wapo, bali kwa sasa hivi hawawezi kwenda kwake.
Waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamepata nafasi ya kuzungumza na mama mlezi wa kijana huyu ambaye ndiye aliyemlea tangu mama yake mzazi alipofariki, na hapa anaeleza kwa kina.
Mama yake alikuwa amefariki yeye bado mdogo. Mimi nimekuwa na uwezo wa kumlea. Nimemlea mpaka amefikia makamu hayo. Uwezo mwingine wa kumuendeleza sina. Mama yake alimwacha mdogo, mama yake alikuwa MC. Kwa hiyo alivyofariki mdogo wangu, nikawa nimemchukua mimi nimemlea mpaka amefikia makamu hayo. Uwezo tena wa kumuendeleza sina. Hiyo ndo mtazamo wangu ulivyokuwa. Amefuata nyayo za baba na za mama. Mzee Yusufu mimi sijawahi kumuona. Mawasiliano hatuna na sijawahi kumuona. Nilikuwa namuonaga tu kwenye TV kipindi hiko wakati anaimba, lakini kwa uso hivi na macho hatujaonana kwa kweli. Hilo nalisikia. Nalisikia na huyu mwanangu sio huyu tu, hawa wako watatu. Wako watatu, na hata hivyo watu wanasema kwamba hawa watoto wamefanana na Mzee Yusufu. Sasa sielewi mama yao mwenyewe. Sasa hata wakuja kumgomboa si na sababu maalumu. Huwezi mtu kumzuia, si atasema ilikuwa hivi. Hawezi tu kuja na mgomboa mwanangu. Kuna sababu maalumu atazozisema, zikiwa hizo sababu basi anachukua mwanawe. Mimi nashukuru sana kwa kumtembelea huyu kijana leo. Hilo nalishukuru. Ila nachoomba kama kuna watu wa kumsaidia huyu kijana, mimi ombi langu naomba wamsaidie Na yeye awe na maendeleo, awe mwimbaji, awe na kipaji kama wenzie.
Baada ya kusikia madai hayo, waandishi wetu walimtafuta Mzee Yusuf na kutaka kusikia kwa upande wake anayezungumziaje madai hayo ya kijana Hamadi.
Basi kama ananipenda basi na mimi namuita na wewe mwanangu tu, hamna shida. Lakini vizuri, raha ya baba mjue mama. Hata tuko hatufahamia, lakini raha ya baba umjue mama. Maana huwezi kuniambia mwanangu alafu baba yangu alafu huwezi kuniambia mama yako simjui. Alafu unaweza ukampiga ashakufa. Sasa kama kafa utafanyaje? Na umenikosa hapo sasa. Maana mpaka mama yako athibitishe. Majibu yangu yako hayo hayo, kama mnataka mama yako alau nijisaidie. Maana yake inakuwaje? Maana yake kama simba bwana unamlea mtoto wa ng'ombe? Haiwezekani. Simba analea mtoto wa simba. Kwa hiyo sitaki kulea mtoto ambaye kazaliwa na ng'ombe. Mimi simba nitalea mtoto wa simba. Sasa sitaki kuja kitoto cha ng'ombe kikaja pale kikaanza kunyonya kwangu tu. Atanyonya lakini atakuwa mtoto wa ng'ombe, sio wa kwangu. Kama mfano baba anasema halali, itakuwa makosa. Sisi Waislamu hatuna baba halali kama mama hajaolewa. Kwa hiyo si baba halali. Labda pengine tumefanana. Lakini siwezi kuwa baba halali mpaka ningekuwa nimemwoa mamake. Ingekuwa raha kidogo. Anasema anataka baba. Nikamwambia baba umepata. Lakini lazima baba bila mama bwana. Hii baba ya ujanja hii si tamu. Kama nitathibitishiwa, kama nitambua ukweli, badala ya kuambiwa sije kaambiwa serikali wanasema hataki chokora, kaambiwa utakuwa kwako. Mimi nikiambiwa kwamba bwana huyu si wako lakini msaidie, hapo ninakubali. Lakini huyu wako lakini DNA inasema si wangu, hiyo sitaki. Nataka ajue, apate kujua naye kwamba huyu si baba yangu. Itamsaidia na mimi pia itanisaidia. Ajitahidi afanye vizuri, na kama atatoka na sisi tupo, tutakutana kwenye game. Afanye vizuri kwa sababu asiogope kwamba labda kama anataka afanya mziki ndo asingizie baba ndo atoke, hiyo makosa. Ajitahidi tu. Nitafurahi tu maanake kama Zambia atakuwa anapata peke yake, sio mimi. Kwa sababu Hamadi siwe Muislamu. Kwa hiyo hamna shida, lakini kuna vyeti vyake. Tatizo wanawake, mimi najua wanawake, mwanamke hawezi kukupa mtoto kama si wako. Hata kama vipi atakuja kwenye cheti cha kuzaliwa, mama mtu ataficha huyu baba yake fulani, asingetoa cheti cha kuzaliwa kama kweli mimi nilikuwa ni mwanao. Lakini kwa sababu tumefanana, pengine watu wakamwambia hivyo, anyway, aete anaweza kuwa si Mzee Yusuf mimi, kwani Mzee Yusuf alikuwa peke yangu? Wako wengi tu. Kama ninaweza namsaidia, kwani nisimsaidie? Nawasaidia wangapi? Nawajua na siwajua. Wewe unajua wangapi mimi nishawatoa kimziki? Kwani nisimsaidie? Nitamsaidia.
Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.